Kujeni hivi. Kujeni hivyo. Yes. Yes. So mama boys, ni vizuri simame pale uone boys wa church wako hapa, the young fathers. Hawa wamesema hawatakunywa pombe, hawa wanataka kukunywa Yesu. Amen. So na tukimaliza tutaomba Baba Askofu atu around this fellowship in our cathedral. So lakini we have a number, si ndio? Yoho, twende kazi. Wimbo gani?
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu
Ya kondoo.
Iwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Haya, piga makofi kidogo. Wamwendea daima Mkombozi
Na kuoshwa kwa damu ya kondoo.
Kwa
Msulubi wa
makazi, umeoshwa kwa damu
ya kondoo. Kuoshwa kwa damu
itutakasayo ya kondoo.
Iwe safi,
Nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa kwa damu
Itutakasayo ya kondoo. Iwe safi, nguo nyeupe
umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo.
Iwe safi,
Nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yaliyo na takataka na uoshwe kwa damu ya kondoo. Ni kijito cha tiririka na uoshwe kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa
Kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Sema kuoshwa,
Kuoshwa
kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Asanteni. Tuangalie upande huu. Tulikuwa tumekubaliana jinsi ambavyo tutakuja mbele za Bwana tunapoanza hii huduma. Niuliza kiongozi wetu ashike tunapofanya hii katika jina la Yesu, in Jesus name. So tutaweka bahasha yetu hapo ya Thanksgiving as we launch this program in Jesus mighty name. Tulipata tuko wengi na wenye hawako kwa WhatsApp wakumbuke kwa WhatsApp. Hata mimi niko hapa kwa WhatsApp, turushe tuweke. Kama ni pay bill unaweza tumia tu ile ya kanisa, lakini tuko na envelopes. Thank you very much. Can we to appreciate young fathers in this church? Yes. Aha. Na Msisahau on 27th ndio tunaanza fellowship ya kwanza, na mtakuja kwa Provost nyumbani Olkalou. Hapo ndio tutakuwa na fellowship ya kwanza saa 9 on 27th. Hiyo iko sawa? So hata mchungaji Paul tuko upande huu, si ndio? Yes.
Thank you. We are so grateful kuwaona wazee. Ingieni hapa mpige magoti kwa madhabahu haya. Nyinyi ndio mnajenga hii kanisa. Pigeni magoti kwa hii carpet mzuri so that you may test the anointing of this altar. This is a blessing to have young men who are ready to serve the Lord. Amen. Songea, songeeni. Unasikia utamu ya altar, si ndio? Bas hapa ndio baraka zinatoka. And today we are honored to have our mother. We want to have the motherly blessings ambazo mama akiachilia, naona senator vile naangalia, amefungua macho angalia kabisa. Yes, you have your mother's blessings, and I know mothers and their sons, they are touched. And then Mama Boys is here. These are your boys, Mama. Please declare blessing upon them. Kanisa wote tusimame as we dedicate this team to God.
Let us pray. Let us pray. Our dear Heavenly Father, it was from the beginning that you created male and you created female. And you brought Adam and gave him the opportunity to name everything. Because, Father God, you placed him as the head of all things. And Lord God Almighty, we stand on this altar to bless our sons, our fathers, and even our husbands, oh dear God, because in them is a seed that propagates the future. Our Lord and our God, as a mother, I stand here and as a priest and bless them. Because, Lord God Almighty, there is no better way than to have the men come, O God, on the altar of the Almighty. May they grow in substance. May they grow in the spirit. And may they become, O Jehovah Father, the leaders you made them. May they become fathers, O Jehovah God, and their homes, in their homes, may they prosper. Our Lord and our God, it has been a time where we were asking, where are the fathers? And Father, we see that you are bringing them to the place of worship. You are bringing them to the place, oh my Father, of righteousness, so that families can come together. And so we thank you, because we know even in the Bible you have said that the male children should be brought 3 times in a year where they can come for blessing. And so these ones, oh Jehovah Father, as you bless them, may they bring more sons, oh God. May they bring all more men, oh God. May they desire, God, even more to serve him and to lift him up. For we pray this in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen. And now we commission this Fathers, Young Fathers Fellowship on this Mothering Sunday of this month. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. May God bless you, young fathers.
Asante. We are blessed this, tumebarikiwa siku ya leo kuwa na wachungaji ambao wanahudumu pamoja na Pastor Dorcas, na tungetaka wakati huu kumuita Reverend akuje ili asalimiane on their behalf. Now, because of time, you can just request them wakuje hapa mbele, halafu ndio tumalizie.
E Bwana, tendea makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi.
Yake. Bwana ametendea mambo makuu.
Somo la pili. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wafilipi. Ndugu zangu, nafikiri kwamba mambo yote ni hasara nikiyafananisha na ubora wa kumjua Kristu Bwana wangu. Kwa ajili yake nimekubali kupotewa na yote. Kwa maoni yangu, yote ni kama takataka. Bora nimpate Kristu na nikae ndani yake. Sina utakatifu utokao katika sheria, bali upatikanao kwa kumwamini Kristu ndio utakatifu utokao kwa Mungu kwa njia ya imani. Yote nitakayo ni kumjua yeye na uwezo wa ufufuo wake na kushiriki mateso yake. Hivyo nikilingana na kufa kwake, naweza kutumaini kuufikia vile vile ufufuko kutoka wafu. Si kama nimekwisha shinda au kwamba nimefikia ukamilifu, la, lakini ninapiga mbio nipate kuutwaa kama mimi ninavyotwaliwa na Yesu Kristo. Ndugu, sidhani kwamba nimekwisha shinda, lakini jambo moja ninalifanya, kuyasahau yaliyopita, nikimbilie yaliyo mbele. Ninapiga mbio niifikie tuzo ya juu aliyoniwekea Mungu katika Kristo Yesu. Neno la Bwana. Shangilio la Injili. Hata sasa, asema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu yote, kwa maana mimi ni mpole na mwenye huruma.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Yesu alienda kwenye mlima wa Mizeituni. Asubuhi yake alikwenda tena hekaluni. Watu wote wakamngojea. Waandishi na Mafarisayo wakati ule watoza ushuru na wote na wakosefu walimjia Yesu wapate kumsikia. Lakini Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, huyu huwapokea wakosefu na anakula nao. Akawaambia mfano huu: mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Mdogo akamwambia baba yake, Baba, nipe sehemu ya mali iliyo haki yangu. Basi baba akawagawia mali. Baada ya siku si nyingi, mdogo huyo akakusanya vyote, akaenda mbali ugenini, alikotopanya mali yake kwa kuishi maisha ya usherati. Alipomaliza vyote, njaa kali iliingia nchi ile, naye pia akaanza kupatwa na shida. Basi akaenda kujiunga na wenyeji wa huko aliyemtuma mashambani kwake kulisha nguruwe.
Akatamani kushibisha kwa maganda yaliyokula nguruwe, lakini hakuna mtu aliyempa kitu. Akajifikiria akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wana chakula tele, nami ninakufa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa mbele ya Mungu na mbele ya yako, sistahili kuitwa tena mwanao, unitendee kama mmoja wa watumishi wako. Basi akaondoka akarudi kwa baba yake. Baba yake alimwona angali mbali, akamwonea huruma, akamkimbilia, akamkumbatia, akambusu. Mwana akamwambia, Baba, nimekosa mbele ya Mungu na mbele yako, sistahili tena kuitwa mwanao. Lakini baba akawaambia watumishi wake, upesi leteni joho maridadi, mkamuvike, mtieni pete kidoleni na viatu miguuni. Tena mleteni ndama mnono mkamchinje, kisha tule na tufanye sherehe, kwa maana huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana tena. Kisha wakaanza kufanya shangwe. Sasa mzaliwa wake wa kwanza alikuwa bado nyumbani, bado shambani, na aliporudi na kuikaribia nyumba, alisikia vifinjo na ngoma. Akamwita mmoja wa watumishi akamuuliza, kuna nini? Naye akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama mnono, kwa sababu amempata tena salama. Akakasirika, na alipokataa kuingia nyumbani, baba yake alitoka nje na kumsihi. Akamjibu baba yake, tazama, miaka mingapi nimekutumikia, tena sijavunja amri yako hata moja, lakini hujanipa hata mwanambuzi nifanye tafrija pamoja na rafiki zangu. Lakini huyu mwana wako aliyekula mali yako pamoja na makahaba, aliporudi umemchinjia mara ndama mnono. Akamjibu, mwanangu, wewe umekuwa pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Lakini sharti tufanye shangwe na furaha, kwa maana huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka tena, alikuwa amepotea naye ameonekana. Injili ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Dominika ya nne katika hiki kipindi cha Kwaresma, na kama vile tunajua kipindi cha Kwaresma tumepewa na kanisa letu ili tuweze kupata nafasi ya kuzidi kutafakari maisha yetu, kutubu.